Akizindua huduma ya utoaji wa mafao ya fidia na ubia kati ya WCF na watoa huduma za afya, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Walemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema serikali imekuwa ikilipa michango yake ili kuonyesha mfano kwa sekta binafsi.
Viwango vya uchangiaji vitakuwa vikibadilika baada tu ya maridhiano na tangazo kutolewa kwa mujibu wa sheria kama sheria inavyotaka. Nafurahi kwamba leo mfuko uko tayari kutoa fidia kwa watumishi ambao wanastahili fidia ya mfuko huu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF Bwana Emmanuel Humba amesema mfuko huo utasaidia katika uchumi kwa kudumisha afya za wafanyakazi, hatua itakayosaidia kuendana na sera ya serikali ya awamu ya tano ya ujenzi wa uchumi wa viwanda kutokana na kujenga mazingira ya uhakika ya matibabu kwa wafanyakazi viwandani.
Kwamba mfuko huu sisi kwenye bodi yetu tunauona utachangia sana katika sera ambayo imeanzishwa na serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika ujenzi wa uchumi na viwanda.
Aidha, akielezea hatua iliyokwisha fikiwa toka kuanzishwa kwa mfuko huo, mkurugenzi mkuu wa WCF Bwana Masha Mshombe amesema mpaka sasa mfuko huo una jumla ya shilingi bilioni 66 na jumla ya waajiri 5,900 wameshaanza kuchangia, ambapo tayari kuna madai yanayohitaji kulipwa fidia zaidi ya 180.
Hakuna kinachoweza kutatuliwa bila majadiliano, na bado tunadhani majadiliano yatabidi kuendelea. Hata ile aliyosema mkurugenzi mkuu la 1% ya sekta binafsi na nusu asilimia kwa sekta ya umma, bado sisi tunatashwishi nalo, kwa sababu tunadhani swala isiwe sekta ya umma au binafsi, lakini iwe ni mazingira gani ya kazi. Mazingira hatarishi yawe asilimia kubwa na mazingira salama yawe hivyo.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.